Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenda kheri popote mlipo duniani, wale ambao mpo Afrika, wale ambao mpo Ulaya, wale ambao mpo bara la Asia huko, yani popote mlipo duniani, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, harakati zinaendelea. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harakati hizi azitie kheri, azitie baraka, ziwe ni khalisan, yani ziwe ni harakati ambazo tunatafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yenu kama mnavyoona, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia tumepata hizi kompyuta kwa ajili ya mafunzo ya vijana wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwombea Mungu yule ambaye amesababisha kupatikana kompyuta hizi. Kompyuta hizi yuko mmoja katika wapenda kheri ametuchangia, fajazahu Allahu khairan, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia majambo yake, Mwenyezi Mungu azidi kumnawirishia biashara zake. Yeye anafanya biashara ya kuuza hizi kompyuta, basi Mungu amzidishie zaidi na zaidi hapa alipotoa. Lakini pia mlango uko wazi zaidi, kwa sababu hizi tumepata ni piece 5 kutoka kwa huyu mpenda kheri. Tunahitaji kupata pisi zaidi, yani kompyuta zaidi, ambazo kupitia kompyuta hizo vijana watakuja, kila kijana atakaa kwenye kompyuta yake, atasoma, ataelewa programs za kompyuta, ataelewa programs nyingine. Hii ndi tunatengeneza mashehe ambao wataendana na wakati wa mustakbal, kwamba leo utandawazi, ulimwengu wa internet, ulimwengu wa nini. Sasa na mashehe wa vijana wawe na ujuzi huu, ili hata mbele ya safari akiwa anafanya speech zake, akiwa anafanya research zake, bahthi zake, awe anaweza kutumia kujua njia zile za kupita kupitia ma internet, kupitia mitandao haya, ili iwe wepesi kwake. Lakini baadaye na wao watakuwa mabalozi hawa, watakuwa mabalozi katika kufikisha njia kama hizi, ili mradi kwamba tusiwe nyuma, tuendane na ule wakati ambao tuko nao. Kwa hiyo napenda ni kushukuruni, mimi nawashukuruni na nitaendelea kukushukuruni kwa sababu harakati hizi since tumeanza, kwamba tumeanza kwa 200, 300, 500, mtu anakupa 1000, mambo ndo anakwenda. Japo sasa hivi hali kidogo imekuwa tough, na Ibilisi anatuchezea chezea kidogo, mifuko imekuwa haikubali kutoa, lakini mimi nina imani tu kwa uwezo wake Allah Maula Subhanahu wa Ta'ala mambo yatafunguka, na kila anayenitizama katika wale wapenda kheri mtachangia. Namba zetu za simu hizo, account namba hiyo, mkichangia maana yake mnachangia maendeleo ya kituo chenu hiki, lakini mnachangia maendeleo ya taasisi yenu ya Al Ameen Foundation, lakini pia mnachangia maendeleo ambayo si hapa tu, tunatamani katika kila mkoa wa Tanzania tufikishe kheri hii, tufikishe fikra hizi. Mwisho wa siku kwamba Tanzania tutengeneze Tanzania yetu katika hali ya kimaendeleo, tutengeneze Tanzania yetu katika hali ya vijana kutokuwa na ule yani kijana aweze kujiajiri yeye mwenyewe, na kijana mwanazuoni, kijana alim, kijana anaweza kujiajiri, pengine kutengeneza pengine simu, anaweza kutengeneza vitu vya electronics, anaweza kutengeneza mfano vitu kama hivi atajiajiri mwenyewe na maisha yatakwenda, na tutakuwa tumeshirikiana na serikali katika kupunguza lile wimbi la vijana kusubiri kuajiriwa na serikali. Wallahi nakushukuruni sana, nakushukuruni na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa kheri na baraka, tuzidi kushikana. Yani natamani nije niwagongee milangoni mwa majumba yenu, maofisi yenu, lakini nakosa njia. Yani kuna watu wako katika moyo wangu nawatamani sana, Lakini ya Rabbi, Mungu ajalie wito huu uwafikie hawa watu popote walipo, mioyo yao ifunguke na wao wenyewe insha Allah waniite, na wakiniita, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu awazidishie zaidi. Na watamani na wengine hata kuwataja majina, nachelea kuwataja majina, lakini mnajijua nyinyi ni watu wa kheri, tuungamane katika kheri. Shukran wa jazakumullah khair. Na kupitia maneno yangu haya nihitimishe kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu amani, utulivu. Mwenyezi Mungu atujalie kila aliyokuwa ya kheri. 2022 inaondoka inaingia 2023, basi tupate nafasi ya kujitathmini sisi wenyewe katika maisha yetu na matendo yetu na majambo yetu, kama tunavyoambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasab. Basi nafasi ya mtu kujiangalia matendo yako ya kiibada, matendo yako ya kimuamala na watu, matendo yako ya kimaisha na watu na Mungu uko vipi. 2023 ukawe mwaka mzuri kwenu ambao kila yale mlioyapanga na tuliyoyapanga yawe ya mafanikio. Na kushukuruni sana, shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amun wa antum bikhair.